Kwa hiyo tunawaambia waache uhuni. Sisi tuko na nchi yetu, tunataka kuijenga kwa kufuata misingi ambayo tumeachiwa na vyama vilivyotukabidhi kazi. Sasa hoja ya pili ambayo nataka niiseme hapa ni mchango wa Rais Samia katika maendeleo ya Tanzania. Mama Samia amekuwa rais mwaka 2021 baada ya mtangulizi wake hayati John Pombe Magufuli, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, alipoondoka duniani. Niwaambie ukweli, alipoondoka kulikuwa na wasiwasi kubwa. Wanasema sasa itakuwaje? Wanauliza. Katiba inasema rais akiondoka anayeapishwa kuwa rais anakuwa nani? Nao wanasema sasa itakuwaje? Jenerali Mabeyo aliwaambia itakuwa ilivyoandikwa. Itakuwa ilivyoandikwa. Haikusema kwamba makamu akiwa mwanamke hawezi kuwa, haikusema. Ilisema makamu, na makamu anaweza kuwa mwanaume, makamu anaweza kuwa mwanamke. Hapo ndipo kulikuwa na watu wanaulizana, hii miradi yote aliyoanzisha Magufuli itasimama, wanasema. Alipoapa Rais Samia alituambia maneno mawili tu, kazi iendelee. Tena maneno mawili, ile ya Magufuli ilikuwa inasema hapa kazi tu, na rais akatuambia haya, hapo kazi tu, lakini sasa kazi iendelee. Na viko miradi mikubwa ambayo aliachiwa. Moja ni bwawa la Nyerere kwa ajili ya kutoa umeme. Wakati anaondoka lilikuwa na 30%. Leo hivi tunavyoongea wanafunga mashine ya mwisho 9. Utekelezaji wake umevuka asilimia iliyokuwa karibu imekaribia. Sasa nawauliza, kazi inaendelea haiendelei? Nauliza tena, kazi inaendelea haiendelei? Mradi mwingine aliyoachiwa ilikuwa ni reli ambayo ilianza kujengwa kutoka Dar es Salaam, ilikuwa haijakamilika kufika Morogoro. Na Rais Samia katika kauli mbiu ya kazi iendelee ameendelea kujenga ile reli. Wale wanaokomea Dodoma nadhani imekomea hapa, imekwisha fika Makutupora. Na nimemuona hapa Kadogosa, ukisikia nasema uongo uniambie, maana huyu bwana ndiye anajenga ile reli kwa niaba ya Samia. Huyu bwana imefika Makutupora. Zile treni za umeme zingeweza kwenda hata leo mpaka Makutupora, maana iko tayari mpaka kule Makutupora ya Singida, kilomita 100 kutoka Dodoma. Kutoka Makutupora kwenda Dodoma kuna mkandarasi anaendelea kujenga. Sehemu nyingine ya reli imeanzia Mwanza kuja Isaka, imefika 60%. Na kutoka Isaka kuna mkandarasi anaiunganisha na Tabora. Tukimpa Samia Suluhu Hassan daktari mitano tena, hiyo reli itafika Kigoma. Maana inaendelea hata kutoka Tabora kwenda Kigoma na mkandarasi, na ninaambiwa imefika 7%. Kuna daraja aliachiwa liko kule Mwanza kubwa, linashindana na madaraja ya Afrika, la kuvuka Kigongo Busisi. Amesimamia. Baada ya mwezi mmoja au miwili ijayo magari yatapita pale kwenye daraja. Limeshafikia asilimia zaidi ya 90. Sasa nawauliza, kazi na iendelee? Sasa wale wanaosema mkutano mkuu kwa nini ulimpitisha Samia, jibu lao ndio hilo, kwamba kazi inafanya nini? Sasa wao wanataka nini? Kama wanafikiri kazi haiendelei, waweke mgombea wao tumuonyeshe njia. Hoja iko wapi? Kama wewe unaye mgombea, lete, sitampeleka Samia. Wewe uje na wakwako ambaye hajajenga hata darasa moja, tumsindikize kushindwa vibaya, kwa sababu takwimu zinaongea. Katika afya, Rais Samia amejenga vitu vingi sana kwa miaka mingi, na wanufaika wakubwa wa vituo vya afya ni ameshusha vifo vya wakina mama wajawazito kutoka 500 kwa 100,000, sasa tuko kwenye 100. Wakina mama sasa wanapimwa huko huko karibu na wanakoishi. Tena majengo tu ameweka vifaa vya kupimia, ameweka x-ray, ameweka ultrasound. Ukimpima mama mjamzito unajua mtoto atakuwa wa kiume au wa kike, sio kwa ramli, kwa sayansi. Wanufaika wakubwa wa vifaa hivi kina mama ndio walikuwa wanapata matatizo, wanaenda kujifungua, wanajifungua barabarani, hawawezi kufika kwenye vituo vya afya kwa sababu mbali. Leo wanajifungulia kwenye vituo vya afya. Matatizo hayawezi kuisha, maana maendeleo yanazaa matatizo, lakini ukweli wake pale pale. Vifaa hivyo vimesaidia sana. Wakati anaingia madarakani kulikuwa na hospitali 7 za dharura. Kwa miaka 4 amejenga hospitali 116 za dharura nchi nzima. Nauliza, kazi inaendelea haiendelei?